Mandala Shabani, Mandala Lucifer.
Umeme hapa huo.
Mbona unajipiga
Bado, bado, bado.
Bado nini?
Ah, bado sana. Watengeneze. Mwamba huyo hapa.
Eh. Kafanyaje? Mbona umefurahi sana?
Mwamba huyo hapa. Watambulishe jezi.
Eh.
Mwamba huyo hapa huyo. Bado.
Umeona jezi zile? Za ligi ya mabingwa za Young Africans.
Wewe Ndio maana Nimekwambia bado watatengeneza jezi lakini bado mwamba huyo hapa huyo.
Eh.
Nyama, usikiliza.
Kijani umeiona ile?
Aliyotengeneza jezi za Yanga.
Eh.
Kwanza anamhujumu tajiri.
Anamhujumu vipi?
Haiwezekani kila yani msimu huu uwakosee, umeleta ligi kuu jezi ambazo hazieleweki, umesababisha watengeneze tena jezi nyingine ndani ya ligi kuu. Hizo hizo wametoa awamu ya pili. Hii tena mnakuja kututolea box. Kuna jezi ya njano ile umeangalia vizuri.
Eh.
Pembe nne hivi 20 kwa 20 square mita 400 box imekaa hivi.
Square?
Square mita 400 sio kuna Ya njano ile imekaa hivi box 20 kwa 20.
Ile ya njano.
Haya, wakaona haitoshi, wametolea na tikiti maji.
Tikiti maji ndio ipi?
Ile ya kijani.
Ah.
Bado wakaona haitoshi, wametolea buibui ile nyeusi buibui.
Eh.
Wanamtakia nini tajiri? Mimi niliwaambia mashabiki wa Yanga juzi. Wewe kama mnataka mtengenezewe jezi, malizani jezi za ligi kuu ndio mtengenezwe jezi mpya. Yao wanataka jezi mpya za ligi kuu bado. Wanazidi kumtia hasara. Sisi au sisi, mimi kama mwenyekiti wa chama cha utetezi wa mpira Tanzania hapa nasimama na tajiri injinia.
Mwenyekiti tena.
Nasimama mimi ni mwenyekiti wa utetezi mwandamizi wa mpira Tanzania. Inapotokea swala lolote la kuhujumu, sisi tunasimamia dete. Haiwezekani watengeneze jezi mbovu kama za sisi tunashuhudia, tunaangalia kitu kama hiki. Hiki kitu sisi hatukifumbii macho.
Eh.
Isadede.
Kwa hiyo afanye nini sasa huyo anamhujumu tajiri?
Huyo atakuwa atafutwe katengeneza jezi zile nani? Kwani atengeneze 20 kwa 20?
Akipatikana afanye nini?
Kwani atengeneze 20 kwa 20? Akatoe aende akafanywa mahojiano kwa sababu gani? Wanatengeneza jezi mbaya za Yanga. Mimi mke wangu ni Yanga. Kama hujui Dede. Msimu wa ligi kuu nimeshindwa kumnunulia jezi ya Yanga kwa sababu ni mbaya. Mke wangu akasema mbaya, tusubiri za klabu bingwa. Imelazimika mke wangu avae jezi za Simba. Nikasubiri za klabu bingwa ninunue. Kwa jezi zile siwezi kupoteza hela yangu. Bora tu avae jezi za Simba.
Eh?
Kwa jezi zile bora mke wangu avae jezi za Simba. Siwezi kwenda kupoteza hela yangu. Wewe angalia ile ya njano vizuri, angalia jezi ya njano vizuri.
Nimeiangalia.
Ile logo hata ieleweki ya Yanga, si ya Mamelodi, si logo ya nini hata ieleweki. Ndugu zetu wanafeli wapi? Wapi sheria ngoi? Tunatekenya kidogo. Teka!
Eh.
Wapi sheria ngoi? Sheria ngoi.